Amina.
Ninamshukuru Mungu hata hapa nilipofika.
Ndio.
Nadhani waliokuwepo wameshuhuda.
Ndio.
Nilikuwa nashindwa hata kusimama.
Nashinda hata ku?
Nilikuwa nashindwa hata kusimama mahali hapa.
Ndio.
Na nadhani wanaelewa na namna ambavyo nilikuwa nimefika hapa.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilikuja na yule dada kama mnakumbuka hapa. Sababu wakati tunafanya utaratibu wa kufanya operation ya hiyo uvimbe, nikajisikia kuwa kwenda mahali fulani kufanyiwa huduma. Lakini niende wapi? Ndio tukakutana na yule dada, nikamwambia nahitaji kwenda kufanyiwa huduma. Natamani nisiende kufanya operation bila kufanyiwa maombi.
Nakumbuka nilikwambia ukienda kufanya operation kabla ya maombi utakufa.
Ilikuwa kabla, yani kabla hujasema, nilijisikia kutafuta mahali pa kufanyiwa huduma.
Ndio. Okay, sawa.
Ndio yule dada akasema nimewahi kwenda kwa mtumishi Dennis Makundi, yeye alikuwa na shida ya uvimbe, aliwahi kufunguliwa.
Ndio.
Nikapata kibali, nikamwambia twende kule. Ndio tulipokuja hapa, ukasema umefanya vizuri kuja, ungeenda bila maombi ungepotelea huko.
Kabisa.
Ndio ukanifanyia maombi, ukasema tunataka kama ni operation iwe ya isiwe na madhara.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunafanya taratibu, wakawa wamechukua biopsy hiki kinyama, fanya taratibu ya upimaji pale Muhimbili, ikajulikana. Mpaka sasa, yani toka tarehe 8 mpaka juzi nimeendelea kuishi kwa sindano za maumivu kwake. Kila baada ya masaa 8 na piga maji.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimelazwa, hata kipindi nakuja natokea hospitali ndio nakuja kwa ajili ya ibada.
Ulikuwa umelazwa. Ndio.
Nilikuwa nimebana upande huu kama mbona huwezi jua, upande wote nilikuwa na shida.
Nakumbuka.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi hata kunyanyua mkono.
Kunyanyua mkono.
Nilikuwa siwezi, lakini kwa sasa imeendelea kufunguka taratibu, ndio maana nina uwezo hata kunyanyua mkono.
Ndio. Kunyanyua mikono yako.
Kwa Mungu ametenda. Nilipokuja mara ya pili ukasema tunakupa siku 7 tena, ukatamka neno. Kwa mimi nilikuwa niangalia neno ulilotamka. Kwa pamoja tufanya process, Mungu akatenda. Kwa hiyo yale maumivu yakawa yamekata tena, situmii sindano za maumivu mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Kwa juzi majibu yametoka. Kwa ni uvimbe aina ya lymphoma ambao natakiwa kuanzia kesho naenda naanza matibabu pale Muhimbili Mkasira. Na dozi moja milioni 1,400,000.
Nini?
Dozi moja milioni 1,400,000. Kila baada ya wiki 3 ndio naenda kwa ajili ya kumaliza uvimbe.
Ngoja kwanza. Yaani nini moja?
Dozi ya matibabu ya ule uvimbe milioni 1,400,000.
Moja. Alafu ikiisha unatoa tena.
Baada ya wiki 3
Utoe tena nyingine.
tutakiwa twende mara triple sita dozi yake. Kwa hiyo anasema hii ni kitu ambacho kinatibika.
Si nilikwambia mzee kwamba sio hicho unachokisema unaenda kutolewa na sikioni. Si nisema hivyo? Nisema una kansa yoyote wala sio chochote. Wewe unakaa sawa. Ndicho unachokiamini. Bwana Yesu akutunze. Madaktari wanatibu lakini Mungu anaponya. Kwenye process hiyo kuna masaidizi kati ya madaktari na Mungu kufanya. Mimi ni msihi Yesu afanye jambo kwako mpaka usisahau na kizazi chako. Upone, upone, wala usikie maumivu. Yaani wakati unakunywa dawa, Yesu afanye kabisa. Ndani ya mwezi mmoja hii kitu ipotee, uwe salama kabisa. Mungu akubariki sana. Asante sana. Nini mzee?
Ni sehemu ya shukrani.
Mungu akubariki sana kwa shukrani hii. Na iwe ni pando kwako pia. Barikiwe sana.